Baba wa mwanamke kwa maana mkweo amesikika akisema kwamba hataki kukuozesha sababu ya kimo chako kwamba ni mfupi. Wajuzi wa Tanzania, kiuhalisia una miaka mingapi?
Mimi na miaka 22, ni mtu mzima mkubwa. Kama ningekuwa mdogo Kauthar asingenikubalia. Ndio hivyo tu imetokea.
Sasa wasiwasi unahisi umetokana na nini yeye sasa?
Sijajua kwa upande wao, lakini najua imani. Maana kikubwa pale nilichokuwa nakiongea kuhusu sijui taaribu sijui mbegu sijui katika familia yao. Imeniumiza sana.
Ningetamani nipate walau feelings zako wakati anasema akijitokea akakuozesha utaharibu mbegu. Wewe unaamini iko kitu kwamba wewe kweli ukimuoa wewe ni mfupi, kwa maana kwamba kimo chako si sawa na Kauthar, ukimuoa Kauthar uweza kupata watoto wa design yako, kwa maana kwamba wenye kimo kama chako?
Hapana, kwa sababu kama mimi katika familia yetu peke yangu ndo niko hivi, lakini baba mama wote warefu, japokuwa leo hawajatokea, walikuwa tu wanasubiria nirudi na mke ambaye na dada pia yeye alichelewa kufika. Sasa sijui kama kafika au bado.
Ndoa yako ngapi?
Ndoa ya kwanza.
Kwa maana kwamba hujawahi kuoa.
Sijawahi.
Kuna sehemu yote ambayo labda ulishawahi kwenda kuposa na ukakataliwa kuoa sababu ikawa kama hii?
Hapana. Sijawahi.
Sasa nini kinafuata mara baada ya mkwe kukataa? Tunadai mali yetu, still tunahitaji mke kwa sababu ulishaanzisha naye mahusiano, ama nini kinafuata?
Hapa sijajua, ila tendo kana familia tujue kama watakataa. Maana kwa upande wa Kauthar alikuwa wamekataa, kwa hiyo sijajua upande wetu. Maana kama baba kakataa, it means umeishia hapo.
Yes, bwana warigani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mfululizo wa mahojiano ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyafanya kunako YouTube channel yetu Nyundo TV. Kubwa zaidi kuzungumza na watu ambao kwa hakika naweza kusema ungetamani uwasikilize ama ungetamani uwatazame juu ya mazuri ama juu ya mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Na siku ya leo kumezuka taharuki kunako maeneo ya Mtoni Mtongani. Moja kati ya tukio ambalo limezua utata kweli kweli, watu wamehamaki. Tukio linasemaje? Mtu amezuiliwa kuoa ama mtu amekataliwa kuoa kisa kimo chake. Muda huu nazungumza na babu harusi, mhusika mwenyewe kabisa, muoaji. Tayari nimeshazungumza na bi harusi, nimeshazungumza na mshenga, nimeshazungumza na shehe ambaye amefungisha ndoa hiyo, lakini muda huu nazungumza na muoaji mwenyewe, atuambie kwa hiki ambacho kimetokea, kiasi gani ameumia ama wito wake ni upi kwa hiki ambacho kimetokea. Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa hawa ambao wanakutazama muda huu wafahamu wanamwangalia nani?
Mimi naitwa Junaidi.
Junaidi, tufahamishe hiki ambacho kimetokea kwa wale ambao hawaamini, kwa wale ambao hawajui, kwa wale ambao video ya kwanza kuiona ni hii, hawajaona huko nyuma kipi ambacho kimetokea.
Mimi nimekuja kuoa, nimetoa mahari. Tulikuja na mshenga alikuja akaongea na upande wa bibi harusi anaitwa Kauthar. Taratibu zote zilienda sawa, lakini leo wakati tunafungishana ndoa, bibi harusi alienda akaulizwa akakubali, lakini nashangaa.
Pole sana.
Asante.
Labda ni muda gani mmekuwa kwenye mahusiano kati ya wewe na Kauthar?
Tumekuwa kama miezi 7, ambayo miezi miwili ambayo ndo process za kuoana, miezi 5 ndo ilikuwa ya uchumba kabla sijatambulishwa kwao.
Kifupi wewe na Kauthar mnafahamiana kwa maana kwamba mlishawahi kuonana kabla ya leo
Ndio tulisha kuonana kabla ya leo, lakini ndo hivyo kilichotokea leo nimekataliwa.
na mlikubaliana kabisa swala la wewe kuingia kwenye ndoa.
Ndio, naye alikubali. Hata mwanzo alienda akaulizwa na mashahidi, alikubali.
Swala la mahali, umelipa mahali, maana anaweza kusema labda hayo yote yanatokea kwa sababu mahali hujalipa.
Hamna mali nilitoa, mali ilikuwa 550,000. Nililipa 200,000, Ambao tulikubaliana nitamalizia baadaye 350,000.
Mshenga baba wa mwanamke kwa maana mkweo, yeye amesikika akisema kwamba hataki kukuozesha sababu ya kimo chako kwamba ni mfupi. Wajuzi wa Tanzania, kiuhalisia una miaka mingapi?
Mimi na miaka 22, ni mtu mzima mkubwa. Kama ningekuwa mdogo Kauthar asingenikubalia. Ndio hivyo tu imetokea.
Sasa wasiwasi unahisi umetokana na nini yeye sasa?
Sijajua kwa upande wao, lakini najua imani. Maana kikubwa pale nilichokuwa nakiongea kuhusu sijui taaribu sijui mbegu sijui katika familia yao. Imeniumiza sana.
Ningetamani nipate walau feelings zako wakati anasema akijitokea akakuozesha utaharibu mbegu. Wewe unaamini iko kitu kwamba wewe kweli ukimuoa wewe ni mfupi, kwa maana kwamba kimo chako si sawa na Kauthar, ukimuoa Kauthar uweza ukapata watoto wa design yako, kwa maana kwamba wenye kimo kama chako?
Hapana, kwa sababu kama mimi katika familia yetu peke yangu ndo niko hivi, lakini baba mama wote warefu, japokuwa leo hawajatokea, walikuwa tu wanasubiria nirudi na mke ambaye na dada pia yeye alichelewa kufika. Sasa sijui kama kafika au bado.
Ndoa yako ngapi?
Ndoa ya kwanza.
Kwa maana kwamba hujawahi kuoa.
Sijawahi.
Kuna sehemu yote ambayo labda ulishawahi kwenda kuposa na ukakataliwa kuoa sababu ikawa kama hii?
Hapana. Sijawahi.
Sasa nini kinafuata mara baada ya mkwe kukataa? Tunadai mali yetu, still tunahitaji mke kwa sababu ulishaanzisha naye mahusiano, ama nini kinafuata?
Hapa sijajua, ila tendo kaa na familia tujue kama watakataa. Maana kwa upande wa Kauthar alikuwa wamekataa, kwa hiyo sijajua upande wetu. Maana kama baba kakataa, it means imeishia hapo.
Wakati mnapanga ndoa wewe na Kauthar, ama wakati unapanga kupeleka mahali, uliwaza kwamba kwa kimo changu huenda wakanikatalia kuniozesha?
Sijajua kama itakuja kutokea kitu cha namna hiyo. Sijafikiria kuhusu hilo. Maana wapo watu ambao wameoa kama mimi, lakini kwangu mimi kwa tofauti.
Na wala hujamuuliza Kauthar huenda wazazi wako wataniridhia ikitokea wakaniona?
Kwake yeye aliniaminisha, kwa hiyo sijajua kama kwao ni wana mila zao au labda wanataka watu wa aina fulani, hakuniambia.
Pole sana.
Asante sana.
Tusemeje sasa kwa hiki ambacho kimetokea? Ulishawahi kusikia popote labda tukio kama hili mtu atakana kisa fupi?
Hapana. Naona kwenye mitandao watu wanaishi na watu wao vizuri na familia zao zinalizia. Ni tuseme ni familia tu, tupo tofauti tofauti.
Muda huu unafahamu hali ya Kauthar ipoje mara baada ya wewe kukataliwa kuoa?
Hali yake sijajua, ila atajisikia vibaya sana. Hata mimi naumia mno.
Kauthar, unampenda sana Kauthar design hiyo?
Nampenda sana.
Unahisi ni sahihi wewe kusitishiwa kuoa kwa maana kwamba upo lazi kwenda kutafuta mwanamke mwingine kumuoa?
Si sahihi, lakini itabidi tu nikubaliane na hali ilivyo. Ile itanichukua muda sana.
Wakati mzee anaulizwa pale mpo kwenye mkeka, anaulizwa ama wakati anakataa anasema mimi nipo lazi, hata kama kuchoma moto nichome. Ulikuwa unajisikiaje kipindi kile? Najaribu natamani ushare moment vile ambavyo ulikuwa una feel baba wa mke wako mtarajiwa ambaye ulipaswa awe mkeo anakuwa anakukataa. Tamani ni ushare ile moment ama yale maumivu ambayo ulikuwa unapata muda ule.
Iliniuma sana, ila sikuwa na jinsi. Kama tu nikae kimya ninyamaze, sababu nishakataliwa, naweza kaongea lolote pia ikatukana kama sababu. Inabidi tu ninyamaze.
Kuna gharama yote ambayo tumetengeneza kwenye kuingilia tukio, kwa maana kwamba kuandaa shughuli na mambo kama hayo.
Gharama zipo, ila gharama zipo, zimepotea kwa familia kuandaa, ila zote hazizidi kama kumkosa Kauthar.
Mathalani ikitokea Kauthar anaitazama hii video muda huu, unahisi maneno gani ya thamani sana ungetamani umwambie?
Kauthar, mimi nakupenda sana, bado nakupenda. I wish tungeonana, tungeoana, ila ndo hivyo, ndoto zetu zimevunjika.
Kwani kukataliwa kuolewa na kuozeshwa na mzee maana yake ni mwisho wa mapenzi yako na Kauthar?
Ndio maana nikasema hapo awali, kae na familia mwenyewe itanichukua muda kupitia katika hichi kipindi.
Mahusiano yenu na Kauthar mlianzaje? Mlikutana na wapi? Labda kuna zile moment za pamoja mlishai kushare ambazo unazikumbuka?
Mimi na Kauthar tulikutana, nilitoka na marafiki zangu, kuna sehemu tulienda ku vibe, kupati. Kamwona Kauthar alikuja sijui na rafiki yake yule, ndo hapo tukajuana, tukafahamiana, tukawa kama marafiki, tunapiga story hapa na pale. Mwisho wa siku ndo ikatokea hivyo, tukawa wapenzi.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani ama ni rahisi kiasi gani wewe kumweleza hisia zako Kauthar mpaka mkawa wapenzi?
Ugumu ulikuwepo, ila ndo hivyo. Kwa kuna vitu vingine siwezi nikaongea hapo.
Ilikuwa ni rahisi yeye kukuelewa kwa vile ambavyo ulivyo kiasi kwamba mpaka baba yake amekukataa? Kauthar yeye ilikuwa na pingamizi lolote kwa mwanzoni?
Hapo mwanzo hapana, sijajua kwa sababu mwanamke hawezi akakuonyesha kama labda yuko hivyo au yuko vile. Ila mwisho wa siku hadi tumefikia hapa kakubali. Na sikuona pingamizi lolote. Mpaka mwanamke anakubali kama hivi tufunge ndoa bila kuwa na pingamizi lolote.
Huwa mlikuwa mna tabia kutoka wewe na Kauthar kama wachumba au kama wapenzi, mnaenda sehemu kutembea na hakuna jambo lolote ama aoneshi tofauti yote kuonesha kwamba na yeye ana mawazo kama mzee wake?
Hamna haja kunionyesha mbele yangu.
Nyumbani kwenu wanamfahamu
Kwetu wanamfahamu ndio.
na wamalizika naye?
Nilisha kwenda naye nyumbani wameridhika.
Wazazi wanasemaje, baba mama yako, juu ya kuingia kwenye mahusiano na Kauthar au juu ya wewe kutaka kumuoa Kauthar?
Mpaka kufika hapo wazazi mara kwanza kama waliguna kinamna fulani, wakashangani mtu mwili mwili kama ule wa Kauthar, mimi hivi. Wakasema labda naweza nikateseka katika mahusiano kutokana labda na watu wengi wakalaba namtaka Kauthar, japokuwa Kauthar mwenyewe hajawahi kunionyeshea hiyo hali. Kwa hiyo wazazi wenyewe walilizia, walikuwa tu wanasubiri tu mimi kauli yangu basi.
Lakini mara kwa mara mlikuwa mnakutana na Kauthar, mnatembea pamoja, sometimes huwa mnalala pamoja mara moja moja.
Ndio.
Ushakulala naye mara ngapi labda?
Kutana tu mara mbili.
Ushakulala naye mara mbili.
Ndio.
Aha. Na hakuna shida yoyote, Kauthar analizishwa tu na jinsi ulivyo.
Ndio.
Haonyeshi tofauti yoyote kwamba wewe ni mfupi.
Alikuwa onyesha.
Yaani analizika tu sawa.
Alikuwa onyesha udhaifu wowote.
Kifupi Kauthar alikuwa amekupenda kutoka moyoni.
Naweza nikasema hivyo.
Kuna plani yote mlikuwa mmeshaitengeneza ya future, labda kuzaa watoto wangapi wewe na Kauthar?
Kunaweza ukapanga plani lakini ikawa tofauti kutokana na mapenzi yenu. Ni hivyo.
Tumezoea kuona sometimes watu wakiwa kwenye mapenzi, unaona watu wanatengeneza hadi majina kwamba tukizaa mtoto tutamuita hivi, tutamuita vile. Wewe na Kauthar mlipanga labda mzae watoto wangapi?
Watatu
Mshaandalia hadi majina au bado?
bado.
Bado. Unahisi hizo ndoto sasa wewe kwenda kuzaa watoto watatu na Kauthar Zimefutika ama still tuna muda wa kuweza kupambana tena kwa design nyingine?
Kama nilivyosema, mpaka nirudi nyumbani nijue nitafanya nini, nianze wapi nimalizie wapi.
Natamani ushare na mimi walau kwa ufupi kipindi kwenye maisha yako ya kawaida sasa, kabla hujataka kuingia kwenye mahusiano na Kauthar au kutaka kumuoa, kuna zile pingamizi ambazo unakutana nazo, labda watu wanakutenga design fulani kisa ufupi, ama watu wanaochukulia upo sawa kama binadamu wengine.
Kwa upande huo Mwenyezi Mungu hicho kitu aliniondolea, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana na watu, na muda hata nikitoka na marafiki zangu, hata kitokea tofauti ya aina yoyote, watu wakiwa wananiangalia kwa tofauti au vipi, marafiki zangu ilikuwa na watu ni watu wa kunifariji sana. Ni hivyo
Kifupi, tukio la baba yake na Kauthar kukataa, naweza nikasema ni tukio lako la kwanza lijawahi kutokea.
ndio haija kutokea na ni kubwa.
Ulizungumziaje sasa, ama unamzungumziaje kitendo cha mzazi? Naweza nikasema hata wewe ni mzazi wako, maana anaweza kukuzaa, kufikia hatua kusema mimi siwezi kukuozesha mwanangu kisa ni mfupi. Unajisikiaje sasa?
Najisikia vibaya kwa sababu mimi ndo mlengwa, imeniuma kuliko watu wote wanavyodhani.
Maneno gani ambayo nahisi ni sahihi kuweza kumwambia mzee wako ambaye ni mkweo, babake na Kauthar, hili limetokea, next time anaweza kaja mtoto mwingine naye mkawa ni mfupi kama wewe akafanya kama haya, unahisi tumwambieje sasa?
Mimi nadhani sio vizuri, kwa sababu Mungu ndo anayeumba. Kwa hiyo yani kumkataa mtu au kumdharau mtu ni kama kumpinga tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama yeye inakuwa sio vizuri. Na sasa nikaongea mengi hapa kwa sababu ndio mambo kama hayo yalotokea leo. Sasa nikanukuliwa labda tofauti, ila asiwe hivyo, abadilike. Sisi ni binadamu tunapita.
Nami nikutakie usiku mwema, pia nikutakie pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante sana. Nakutakia mema na wewe pia.
Bwana, ni mazungumzo haya mafupi na matamu na ndugu yangu hapa. Anaitwa Junaidi, mmoja kati ya watu ambao wamekumbwa na tukio la ajabu kama sio tukio la kushangaza. Amekataliwa kuoa kwa mwanamke ambaye amedumu naye kwa miezi kadhaa nyuma, kisa ni kimo chake. Umemsikia mwenyewe na umemsikia mwanamke nishazungumza naye, na pia umemsikia baba mkwe, kwa maana kwamba babake na Kauthar, umemsikia na ustazi ambaye ndiye alifungisha ndoa hiyo. Mimi nikwambie tu kwenye comment hapo, hebu tuambie chochote kile ambacho unahisi itakuwa inatokana na hiki ambacho kimetokea, ama kwa hiki ambacho Junaid amezungumza hapo. Tuambie chochote ambacho unahisi itakuwa ni sawa hiki ambacho amefanyiwa ndugu yangu hapa. Tutakuja kusoma comment yako, na kama kuna lingine lolote ambalo utakuwa ni jambo la msingi tutakuja kulifanya kuhusiana na yale ambayo wewe umezungumza. Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.